Sisi kama kata ya Ihumwa na kama mimi kiongozi wao tumeanza kutoa hamasa mbalimbali, kwanza kutoa matangazo katika sehemu mbalimbali, kwa maana katika nyumba za ibada, lakini na sehemu mbalimbali, ili wananchi hawa wajue umuhimu wa kujiandikisha na umuhimu wa kupiga kura. Lakini sio hilo tu, tunahamasisha pia na watu kujitokeza kugombea nafasi hizi. Sasa mimi kama diwani, iko mikakati ambayo tumeiweka sisi kwenye kata yetu, ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara. Na kwa sasa tunahamasisha sana juu ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaanza tarehe 25 mpaka tarehe 1. Daftari hili ni la muhimu sana, lakini tunawaelekeza pia wale wenye vitambulisho kwenda kuhakiki taarifa zao, kwa sababu tunapoboresha daftari la kudumu la wapiga kura ni pamoja na kuhakiki taarifa zao. Kwa hiyo ndugu wananchi, niendelee kutoa rai wa kata ya Ihumwa lakini na wa jimbo la Dodoma mjini kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwenye kujiandikisha kwenye hili daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, liko daftari la wakazi ambalo hilo linatumika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawahamasisha na kuwasisitiza wananchi wote kuhakikisha wanajitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwenye mitaa wanayoishi. Kwa hiyo nawahamasisha sana, lakini nawahamasisha wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ili tuje tupate viongozi wazuri na bora ambao watatuletea maendeleo. Serikali za mitaa zina umuhimu mkubwa sana kwenye shughuli za maendeleo, kwani ndio ziko kwa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa, ni lazima tuchague viongozi wenye dira ya maendeleo. Tusichague tu ili mradi tumechagua. Kwa hiyo ninawahamasisha wajitokeze kwanza kwenye hili daftari ambalo tunaanza tarehe 25, daftari la kudumu la wapiga kura, lakini kwa mwezi wa 10 tuna daftari la wakazi ambalo litatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uhakikisha unakwenda kujiandikisha kwenye mtaa unaoishi.
Baada tu ya kupata ile ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani kuhusu kuboresha daftari la wapiga kura, tumefanya mikutano ya hadhara mitaa yote 8, lakini matangazo mengine yote tumeyapeleka katika taasisi za dini kote, sasa hivi yanatangazwa. Lakini kule sasa hivi Mbabala kuna ligi inayoendelea ya vijana ambayo sasa tumeiandaa kuhusu kuwakusanya vijana katika mitaa yote, kuna timu 14. Hamasa ile inaendelea ili kuitangaza, lakini pia kuhamasisha vijana kujiandikisha. Tumekuwa na hiyo hamasa ya mpira. Lakini jingine ambalo tunalifanya kwenye kata ya Mbabala, tunakwenda katika mikusanyiko sasa hivi, mikusanyiko yote, mikusanyiko ile mikubwa, misiba. Katika misiba tukifika, tunahamasisha pia na kuzungumza mambo mengine, tunazungumza pia daftari la kwamba tarehe fulani lazima watu wajitokeze. Lakini sasa hivi wale vijana waliofikia wakati wale bodaboda wako wengi sana. Katika vituo vya bodaboda tumeweza kuweka uongozi, lakini pia tumebandika ile ratiba na mabango. Lakini katika uongozi wao sasa wanahamasishana kwenda kufanya uamuzi wa kujiandikisha. Lakini pia kliniki zote, zahanati zote, wamama wajawazito wanapokwenda kliniki, tumeweka mhamasishaji wa kwenda kueleza wakina mama wajitokeze kwa wingi ili basi waweze kupata fursa hii. Lakini kata ya Mbabala ina vikundi vingi vya vijana na wakina mama na walemavu. Kwa hiyo tumefanya kikao cha pamoja cha vikundi vyote, watu wote wenye mapenzi mema, watu wote, wadau wetu wote tumewaita, tumefanya kikao, tumeelezana, tumesema faida ya kwenda kujiandikisha, faida ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Sisi kata ambayo tunasubiri muda ufike tukajiandikishe, na watu Mbabala wakajiandikisha wengi wa kutosha. Kwa hiyo mimi tunawaahidi katika kata ya Mbabala hili jambo tumelibeba vizuri. Asanteni sana.